Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Nani anasema kwa sauti? Hebu tazama nani, mwambie apunguze sauti yake. Ni chini ni juu? Juu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaanza kusoma sasa Matn Abi Shujaa, lakini sharh ya Fathul Qarib Al-Mujib. Kitabu hiki Matnul Ghaya katika jumla ya vitabu ambavyo vimeandikwa kwa muhtasari vikielezea fiqhi ya Imamu Shafi. Na tukisema fiqhi ya Imamu Shafi, maana yake tunazungumzia hukumu za kisheria ambazo Imamu Shafi yeye mwenyewe amezifahamu na kuziandika, kisha wakaja wanazuoni baada yake kuzifafanua na kuzielezea na kuzipanga na kuzisherehesha. Kwa hiyo tukisema madhhab Shafi, maanake yale aliyaona Imam Shafi katika kitabu au sunna, aliyoyafahamu kutoka katika kitabu au sunna. Sasa Matinu Abi Shujaa hii ambayo tunaosoma leo ni mukhtasari, yani yeye anakuletea mukhtasari ili ufupilizo, kwa sababu usipoletea ufupilizo utachanganyikiwa. Kwa hiyo kwanza unaletea kwanza ufupilizo upate ufupi kwanza, alafu baadaye utapata urefu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Tahara. Kitabu At-Tahara. Tahara au kitabu kama anavyosema mshereheshaji, anasema wal kitabu lughatan, kitabu katika lugha ya Kiarabu, mtu akisema kitabu anamaanisha nini? Sawa, ni masdari. Kwanza ni masdari. Tukisema masdari, masdari ni chimbuko, yani maneno mengine yanachimbuka chimbuko kutoka hapa. Kitabu inatokana na neno kataba yaktubu kitaban, ili ni chimbuko kwa wale ambao wanasoma nahau. Bimaana adhammi waljam, kitabu ni kwa maana ya adhammi waljam. Nini tofauti ya dhammi waljam? Sheikh kaleta maneno yote mawili, adhammu waljam. Adhammu yastalzimu almulasaqa, sawa. Dhamm, mbanano ni ule unaolazimisha watu wagusane, sawa. Watu wafanye nini? Wagusane. Lakini aljamu, kukusanyika, hakulazimishi watu wagusane. Unaona tofauti? Ukisema dhamm, maana yake yaltasiku ba'dhuha bi ba'd, hiki kinakutana na hiki, hii ni dhamm, sawa.
mkandamizo. Lakini jamu kadi najitamiu fil masjidi wala yalsiku ba'duna ba'dha, tunaweza tukakusanyika sisi, lakini hakuna mtu anayemgusa mwenzie, lakini watu tumekusanyika. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tofauti ya adhamu waljamu ni hiyo. Dhamu ni kukusanyika, lakini mtabanana kiasi kwamba mgusane. Lakini jamu ni kukusanyika ambako hakulazimiki kugusana. Sisi tumeelewana? Wastilahan, ama istilah. Istilah, maana istilah ni neno waliokubaliana wanazuoni wa kitu fulani. Sawa? Yaani neno hili hawa wanazuoni wamekubaliana kwamba hiki kitu tukiite jina hivi, wataalamu fulani, wawe ni madaktari, wawe ni wanasheria, wawe. Sasa ukisikia istilah ni makubaliano, mastalahu alayhi, yani watu wamekaa wakakubaliana kwamba hii tuipe jina hivi. Sisi tumeelewana? Kama vile walivyokubaliana ile virus iliyopita wakaita COVID-19. Sasa daktari yoyote akisikia tu COVID-19 anajua ni kitu hadha mustalah, hii wamekubaliana. Sasa na istilahi kwenye lugha, kwenye fiqhi ni makubaliano ya wanazuoni kwamba wamekubaliana kwamba hiki kitu wakipe jina fulani. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tunaposema neno istilahan, istilaha maana yake wanazuoni wamekubaliana kwamba hiki kitu tukipe jina fulani. Sawa? Na sisi hapa tunachosoma sio lugha, tunasoma istilaha. Lugha inatusaidia tu, lakini tunachosoma ni kile walichokubaliana wanazuoni. Sawa? Anasema ama istilah katika makubaliano ya wanazuoni, nini maana ya kitabu? Anasema ismu lijinsi, kitabu ni jina la jinsia. Na Kiswahili vile vile tunasema jinsia hatujui. Sisi wanadamu ni jinsi ya wanyama. Sisi tunaelewana? Sisi wanadamu ni katika jumla ya wanyama. Sawa? Sasa hii inaitwa jinsi. Jinsi haimbagui mtu. Na ndio maana hata kwenye Kiarabu hii passport inaitwa jinsia. Jawazu safar. Sawa? Ai jinsia tahmiluhu, wewe umebeba pasipoti ya nchi gani? Kwa sababu imekuwa kwamba watu wa taifa moja wamekuwa na jinsia moja. Sawa? Kama vile ambavyo sisi yote ni wanadamu, sisi yote ni jinsia moja, lakini katika wanadamu humo tuna aina, kuna wanawake na wanaume. Lakini ukisema binadamu imekusanya wanawake na wanaume. Sasa hii kukusanya wanawake na wanaume, hii inaitwa jinsi. Jinsi ni kitu kinachokusanya vitu vingi, na ndio kitabu. Kitabu ni jinsi ambayo inakusanya vitu vingi ndani yake, vinavyooana na visivyooana. Sawa? Anasema ismu lijinsi min al-ahkami. Sawa? Anasema hii kitabu kwa watu wa fiqh ni jina la jinsi ya hukumu. Yaani kuna hukumu fulani wao wanataka wamezikusudia.
Hii anaipa neno kitabu. Ama albabu fa ismu linawin mimma dakhala tahta dhalika aljins. Sawa? Kitabu ni hiki chote hiki kimekusanya mambo yote huko. Hiki chote kinaitwa kitabu. Hii ni jinsi. Lakini babu mlango. Sawa? Babu sasa ni mlango. Mlango sasa ni sehemu ya hicho kitabu. Ni sehemu tu, mlango au kitabu kizima. Mlango unakuwa ni sehemu ya kitabu. Kwa mfano kama vile kitabu ni kama vile useme nyumba. Sawa? Kitabu ni nyumba. Nyumba imekusanya nini ndani yake? Ukumbi, chumba, jiko, choo, sijui feni, sijui ghasia gani, vurugu gani. Sasa kitabu ni kama nyumba, na babu ni ule mlango wa kuingilia mle ndani. Sasa unataka wewe kuingia kwenye mlango gani? Wa chumba, wa choo, wa jiko. Sasa hizi zinaitwa babu. Sawa? Sasa kitabu ni hiki chote hiki, kinazungumzia hukumu zote, kimezikusanya kikaziweka huko. Lakini babu unaanza kuzungumza sasa kitu kimoja kimoja. Babu inaanza kuzungumza kitu kimoja kimoja. Sawa? Kwa hiyo anasema ama albabu fa ismun linaw'in mimma dakhala tata dhalika aljins. Anasema ama babu ni jina la aina fulani tu ya hukumu ambayo inaingia kwenye kitabu, inatokana na hicho kitabu. Ni aina fulani tu inaitwa babu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo unaanza kitabu, unafuata babu. Ukitoka babu unafuata nini? Faslu. Ukitoka faslu unafuata fara. Sawa? Ukitoka fara unafuata masail. Ukitoka masail unaenda kwenye tanbihi. Ukitoka kwenye tanbihi unaenda kwenye khatima, na wakati mwingine unaweza kwenda kwenye atatima. Kwa hiyo hii ni mipangilio ya namna kitabu kinavyopangwa. Kinaanza kitabu, inafuatia babu, inafuatia faslun, inafuatia masala, inafuatia tanbih, inafuatia khatima. Sisi tumeelewa? Na imewekwa hivi ili iwe vyepesi mtu kusoma na impe hamu mtu ya kusoma. Yaani kama kitabu chote kingekuwa hakina babu, hakina faslun, hakina far'un, hakina masail, utachoka. Sisi tunaelewa? Utafanya nini? Utachoka. Hata Qur'ani, yaani Qur'ani yote ingekuwa ni Suratul Baqara mwanzo mpaka mwisho, utachoka. Lakini kwa nini imekata kwatwa? Sawa? Kwa nini imekatwa katwa? Imekatwa katwa ili wewe usichoke. Ili kuna wakati mwingine wewe uhitaji kusoma mwanzo mpaka mwisho. Kuna wakati wewe unahitaji kusoma, unatamani usome sura fulani tu, basi utakwenda kwenye ile ile sura tu utaisoma ile. Na kuna wakati kwenye fiki wewe unatafuta mlango wa ndoa tu. Sasa kama huyu akukatakata akachanganya tu ndoa, kasi ya vurugu, itakupa tabu wewe msomaji. Kwa hiyo wameweka hizi abuabu na fusuli ili wewe unatafuta nini? Mimi naingia kwenye kitabu hiki, nataka niangalie hukumu za maji. Hamu yako ni kujua hukumu ya maji, utakuta kifungu chako pale kinazungumzia hukumu ya maji tu. Ukimaliza hamu yako hapo umekwisha, umeisha. Kwa hiyo yashulu alaika, inakuwa ni vyepesi kwako ukisoma kitabu na kuangalia wapi ambapo wewe unataka kusoma. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hiyo inaitwa babu. Sawa?
Ismu linawin ni jina la aina fulani tu ya mambo ambayo yako kwenye kitabu. Ukitoka hapo utakuja kwenye faslu. Alfaslu ay alhajiz. Alfaslu alhajiz, sawa, ni kizuizi kinachokuzuia kwamba hapa ni mwisho, huku unakwenda kwenye kitu kingine. Hii inaitwa faslu. Sisi tumeelewana? Haya, pamoja shekhe haya hajayataja na sisi tusiende sana huko. Anasema wa taharatun bifathi tai, anasema na neno tahara kwa kuipa fathi ta, tahara lughatan, katika lugha ya Kiarabu an-nadhafa, an-nadhafatu ni usafi. At-tahara, neno tahara katika lugha ya Kiarabu maana yake ni usafi. Usafi wote ule kwenye lugha ya Kiarabu unaitwa tahara. Sisi tumeelewana? Hata sisi mtu leo akienda kutairiwa tunasema katoka kufanya nini? Kwa sababu usafi wote ule kwenye lugha ya Kiarabu unakubali neno tahara. Sawa? Lakini kwenye sheria ya Kiislamu tunayokusudia sisi, tahara ina maana fupi kuliko ya lugha. Kwenye lugha neno tahara linaenea kila aina ya usafi, lakini kwenye sheria ukisema tahara kuna vitu maalum tu. Sisi tumeelewana? Kwenye sheria ni vitu maalum, sio kila kitu. Kwenye sheria ukisema tahara vinahesabika. Kwenye lugha kila aina ya usafi unaitwa tahara. Kila aina ya usafi unaitwa tahara. Kwa hiyo anasema bifathi ta'i lughatan an-nadhafa, ni usafi. Wa amma shar'an, sasa watu wa fiqh ima watasema ama istilahan au shar'an. Umeona, mwanzo alisema istilah, hapa amesema shar'an, kwa maana ile ile, usichanganyikiwe. Ama shar'an, ama kisheria ambayo tunakusudia sisi, usafi ni kitu gani? Anasema fafiha tafasirun kathiratun. Neno tahara wanazuoni wamelipa tafsiri nyingi. Sisi tumeelewana? Tafsiri nyingi. Minha, miongoni mwa hizo tafsiri, qauluhum, adhamiru yaudu ila man? Ila ulama. Qauluhum ni kusema kwao hao wanazuoni, sawa. Fi'lu ma tustabahu bihi salah. Tukisema tahara ni kufanya kitendo, kitendo hicho kitakuruhusu kuswali, hiyo kinaitwa tahara. Ni kufanya kitendo fulani, kitendo hicho ukikimaliza unaruhusiwa kufanya nini? Kuswali. Shakuru, mwamshe huyo aende nyumbani, jiandae kwenda madrasa. Sawa? Kwa hiyo shekhe anasema ai min wudhui. Sawa? Tahara inaanza kwenye kuchukua udhu, wa ghusli au kukoga, wa tayammumi au kutayamamu, wa izalati najasa, na kuondosha najisi. Hiyo inaitwa tahara kwenye sheria. Sheria tahara ina vitu vichache tu, ima ni kuchukua udhu au kuoga au kuondosha najisi au kutayamam. Mambo mangapi? Manne. La tano tunaweza tukaweka adibagh. Dibagh, kuitwaharisha ngozi ya mnyama aliyekufa mwenyewe, vile vile inaitwa tahara. Sawa? Lakini kwa sababu shekhe hapa hajaanza kuzungumzia vifaa, anazungumzia mwili wa binadamu, ndio maana kafupiliza kwenye mambo manne. Akianza kuzungumzia vyombo atazungumzia na hiyo ngozi. Akianza kuzungumzia tahara ya vyombo atazungumzia na ngozi. Lakini hapa amesema tahara ina maana ya kuchukua udhu, ina maana ya kukoga, ina maana ya kuondosha najisi na ina maana ya kutayamam. Mambo mangapi? Manne. Kwa hiyo kwenye sheria wanazuoni wakisema at-tahara ni moja katika mambo manne, sio lazima yawe yote, lakini ni moja katika mambo manne, ndio maana ya tahara. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hiyo inaitwa at-tahara. Sema tahara, kajitwaharishe, manake wewe unatakiwa ufanye moja ya mambo manne, ima uchukue udhu, ima hiyo tahara inakulazimisha kukoga, au hiyo tahara inakulazimisha kuondosha najisi, au hiyo tahara inakulazimisha utayamam. Ukifanya moja ya hayo mambo, wewe sasa tunakuita umejitwaharisha. Jamani, tuko pamoja? Anasema ama tuharatu bidhammi, kwa kuweka dhamma ta, tuhara bidhammi, kwa toe kuweka dhumma, sawa. Anasema fasmul baqiyati alma, ni jina la maji yaliyobakia. Tuhara ni jina la maji yaliyosalia, yaani umetumia maji, maji yaliyosalia yanaitwa tuhara. Shekhe anasema walamma kana almau alatan litahara, ilipokuwa maji sasa ndiyo nyenzo ya kujitwaharishia. Yaani ukitaka kuchukua udhu lazima utumie maji, ukitaka kukoga lazima utumie maji, ukitaka kuondosha najisi lazima utumie maji. Sasa shekhe anasema ikiwa maji ndiyo nyenzo kuu ya kujitwaharishia, istatarada almusannifu lianwai lmiyah, imemlazimu mtunzi wa kitabu kutaja aina za maji, ili wewe unayetaka kujitwaharisha ujue maji yanayokufaa kisheria. Sisi tumeelewana? Uyajue maji yanayokufaa kujitwaharisha kisheria. Sawa? Tahara ni nne tu: udhu, kuoga, kuondosha najisi na kutayamam. Hizi zinaitwa tahara. Sasa udhu, kuoga, kutoa najisi, unatumia maji. Tayammumu ni mchanga. Sasa kwa sababu maji ndio asili na ndio nyenzo kuu ya kujitaharisha, Shekhe anasema amelazimika kutumia kutaja aina za maji. Sawa? Faqala, shekhe akasema almiyahu allati yajuzu, maji ambayo inaruhusiwa, ai yasihu. Akisema yajuzu ana maana kwamba maji ambayo yanasihi Wewe kujitoharishia. Yasihu tathiru biha, yanayosihi kujitoharishia. Sabu miyahi, ni maji aina saba, ni maji aina saba. Aina saba ya maji haya, moja ukiipata inatosha kujitoharishia. Moja, mau sama, mau asama ni maji kutoka mbinguni. Maji kutoka mbinguni yanaitwa maji gani? Ha? Maji ya mvua. Kwa nini ya kwanza na maji ambayo tunayo hapa nchi kavu? Tuna maji ya bahari, tuna maji ya chemchemu, tuna maji ya kisima, tuna maji ya Zamzamu, tuna maji ya mto. Kwa nini ya kwanza na haya ambayo kwanza yanatuzunguka? Kasema mau sama, kwa sababu maji yanayotoka mbinguni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasifu, na Allah tabaraka wa taala naye vile vile kayasifu, ma'un mubarak, tahuran. Sawa. Kwa hiyo amepata sifa nyingi, kwa hiyo hiyo sifa ameanza nayo. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maji ya mvua yanatoka kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi, yakinge kwenye mwili, yakupate mwili, yana baraka. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, tumeshusha kutoka mbinguni maji yenye kuweza kusafisha. Hata wanazuoni wamechukua kwamba mtu ana maradhi, mvua inanyesha, atoke ile mvua ifanye nini? Imnyeshe, kwa sababu ma'u tahur. Sio tahara maana yake nadhafa tu, ni tahara kwa maana na tahara ya maradhi. Kwa hiyo ameanza na maji yanayotoka mbinguni, maana yake maji ya mvua, kwa sababu yanayazidi kwa baraka na ubora maji ya bahari, maji ya kisima, maji ya sijui, tumeelewana? Yanayazidi. Lakini jambo la pili, ndiyo chanzo cha maji. Mvua ndiyo chanzo cha maji yote unayoyaona katika hii ardhi. Chanzo cha maji ni nini? Ni mvua. Na ndio maana mvua itakapokata utaona kuna ukame, visima vitafanya nini? Itakauka, mito itakauka, na mito ndio inayomwaga maji kupeleka wapi? Baharini na maziwa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kaanza kuyataja maji ambayo ndio asili, ndio chanzo. Kwa hiyo maji nambari moja, mausama, ni maji ya mvua. Kwa hiyo mtu akipata maji ya mvua, ukiona tu kuna maji ya mvua, awe ni maji ya kujitoharishia, wala usitafute matatizo, wala usiulize, ni maji ya kujitoharishia. Anasema ai annazilu minha, yanayoshuka kutoka huko mawinguni, wa huwa almataru, nayo kinachokusudiwa hapa ni maji ya mvua. Wa maul bahr, Sheikh anasema na maji ya bahari, na ametaja bahari litisaihi wa umqihi, ametaja bahari kwa sababu ndio sehemu kubwa ya maji katika mgongo wa ardhi. Sisi tumeelewana? Na tumesema mau albahari kwa sababu Mtume anasemaje? Hilu maitatihi, sawa? Tahuru mauhu alhilu maitatihi, maji ya bahari ni mau tahuru, ni yenye uwezo wa kusafisha. Alivyosema mau tahur, Maji haya ni yenye kuweza kusafisha, basi yamepata nasi kwamba kumbe mtu anaweza akajitoharisha na maji ya bahari. Sawa? Nini maana ya bahari? Bahari maana yake nini? Kwa nini imeitwa bahari? Litisaihi, kwa sababu ya ule ukubwa na upana. Imeitwa bahari kwa sababu ni kubwa pana. Kitu chochote kikiwa kikubwa na kipana kinaitwa bahari. Sijui tumeelewana? Lakini kwa maana ya maji, shekhe anasema ai almilhu, ni maji. Tukisema bahari ni maji yenye chumvi, ni maji yenye tukisema bahari ni maji yenye chumvi. Na bahari ziko saba, bahari ziko, na hizo bahari zote zinatofautiana viwango vya chumvi, zote saba. Kiwango cha chumvi sio, angalia ufundi wa Allah tabaraka wa taala. Bahari zote saba na viwango vya chumvi ni tofauti, sawa? Kwa hiyo bahari inaingia na buhaira, kwenye bahari yanaingia na maziwa. Maziwa yanaitwa bahari ndogo, buhaira ni tasghiri ya bahari, sawa? Na hizo bahari ndogo, maziwa hayo yapo yenye chumvi na yapo yenye maji tamu. Sisi tumeelewa? Yapo yenye chumvi na yapo maziwa yenye maji matamu. Hapa hapa Tanzania yapo, zipo maziwa yana chumvi, au hamjui? Singida kuna ile wapi kule wanatua ndege wengi sana wekundu hivi, yana magadi sana yale maji yake. Si Manyara kule yana chumvi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo bahari asili ni maji yenye chumvi, lakini maziwa yamegawanyika, kuna yenye chumvi na yasiyokuwa na chumvi. Wa ma'un nahar, na maji ya mto, na maji ya mto. Maji yote ya mto yanatosha kujitoharishia. Sasa anasema ai alhulu, maji ya mto ni maji matamu. Maji ya mto ni maji matamu. Akisema hulu maana yake hayana chumvi, sio matamu kama asali, maana yake ni maji yasiyokuwa na chumvi. Wa ma'ul bi'r, na maji ya kisima. Wa ma'u albi'ri, na maji ya kisima. Sawa? Yote yanafaa kujitoharishia maji ya kisima. Maji ya kisima kama haya sisi tunatumia sasa hivi kwenye mabomba ya misikiti. Sisi tumechimba kisima, tumedrili chini, yamekuja. Au kama visima vya zamani vile vya kuchimba alafu vinajengewa, au kama visima vya asili ambavyo wenyewe havina kujengea kabisa, vyote vinaitwa kisima. Sawa? Lakini kisima bora ni cha maji ya Zamzam. Kisima bora ni cha maji ya afdalu ma'in ala al-itlaq ma'u Zamzamin, maji bora kwa ujumla wake katika ardhi ni maji ya Zamzam. Sawa? Hata shekhe hapa utamuona wanazuoni wa madhehebu wamehtilafiana kwamba maji ya Zamzam mtu anaweza akaondoshea najisi. Sawa? Yaani wewe umeenda chooni, maji ulionao ni ya Zamzam, Utanawa kuondosha najisi kwa maji ya Zamzam? Sawa, kuna walioruhusu na kuna waliokataza. Sawa, lakini hakuna aliyekataza kutumia kwa kuchukua udhu. Sawa, lakini wamehtilafiana katika kuondoshea najisi, kwa sababu ni maji bora. Je, yanaruhusiwa kuondoshea najisi? Wanazuoni wamehtilafiana. Wamehtilafiana. Wa ma'ul ain, na maji ya chemchemi. Chemchemi yoyote ile maji yake unaruhusiwa kuchukulia udhu. Wa ma'u thalj, na maji ya barafu yaliyoganda. Sawa, kama mtu amepata barafu akaliacha likayayuka likatengeneza maji, yale maji yanaruhusiwa kufanya nini? Kwa sababu Mtume alikuwa akiomba dua, akiwaombea dua maiti, anasema waghsiluhum bilma'i wa thalji. Sisi tumeelewana? Bilma'i wa thalji, thalji ni barafu. Wa ma'ul barad, wa ma'u albarad, sawa na maji. Wengi wanasema ma'ul barad ni maji ya umande, yani kama utapita na chombo chako kwenye umande mle, unajua zamani kulikuwa na umande mwingi sana, unapata maji yale yale ni maji unaweza ukachukulia udhu. Sisi tumeelewana? Unaweza ukachukulia udhu, lakini sio ufike kwenye umande ufanye namna hii kwenye majani. Kama unaweza kuyavuna basi unaweza ukafanya nini? Kwa sababu maji ya umande siku zote yanakuwa ni maji baridi. Ulisikia kuna maji ya umande ya moto? Hayawezi, yakiwa ya moto hayawezi kubaki pale kwenye lile jani. Yakiwa ya moto hayawezi kuganda pale kwenye lile jani, na ndio maana huwezi kukuta umande mchana. Umande unaupata alfajiri. Umande unaupata alfajiri. Na kuonyesha kwamba alfajiri ina afya. Alfajiri ina afya. Dunia inapumua. Inatengeneza afya. Kwa hiyo maji haya aina saba ni maji yanayoruhusiwa mtu kufanya nini? Kujitaharishia. Anasema wajmau hadhihi sab'a qauluka, anasema na maji yote haya utayakusanya kwa aina zake kwa kusema ma nazala minas samai, ni maji yaliyotoka mbinguni, kwa maana ya maji ya mvua, au nabaa minal ardhi, au maji ambayo chimbuko lake ni ardhini. Sisi tunaelewana? Tukisema ambayo ni ardhi, maana yake bahari, kisima, maziwa, mito, chemchemu, yote inaingia. Sawa? Anasema ala ayi sifatin kanat min asli alkhilqa, maji hayo yawe na sifa yoyote yatakayokuwa, madhali hiyo sifa ndio sifa yaliyoumbiwa nayo. Sisi tumeelewana? Anasema ukitafuta sasa kwa ufupilizo wa maji yote haya, sema maji yanayofaa kujitoharishia ni maji ya mvua na aina za maji zote zinazopatikana ardhini, lakini zibaki katika sifa ya maumbile yake. Sawa? Yabaki katika sifa ya Sasa shekhe akisema yabaki katika sifa ya maumbile yake, leo maji ya baharini tukiyatoa chumvi yakawa matamu, yamebaki kwenye sifa yake? Ha? Maji ya bahari tukayavuna Tukayatoa chumvi, yakawa hayana chumvi. Yamebadilika, hayajabadilika? Yamebadilika, lakini yanaitwa maji, hayaitwi? Basi madhali yanaitwa maji mutlaq, yanabaki na sifa ile ile ya kutoharisha. Lakini kubadilika ambako la yaslubu minhu ismul ma, hakulipori yale mabadiliko hayayatoi maji katika kuitwa maji. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema fa in lam tajidu ma'an. Unaona ma'an nakira. Kwa hiyo madhali yatabaki kuitwa maji, yatatosha kujitoharishia. Sawa? Na maji matamu tukiyatia chumvi. Khalid. Maji matamu tukayatia chumvi. Sukari hapana. Chumvi, kwa sababu maji yana asili ya chumvi. Si ndio nakwambia sasa tumeyatia chumvi. Wanazuoni wanasema ikiwa ni chumvi inayotokana na maji, ikiwa ni chumvi inayotokana na maji hakuna tatizo. Kwani bahari haitoi chumvi? Ile chumvi ni ibara nini? Ni ibara ya maji, ni maji. Ikiwa ni chumvi imetoka baharini hakuna tatizo, kwa sababu hujachukua nje kitu ya maji, nje ya maji ukakiweka mle. Ikiwa ni chumvi inatoka baharini, yani asili yake hiyo chumvi ni maji, hakuna neno. Lakini ikiwa asili ya hiyo chumvi haitokani na maji, umechanganya kitu ambacho sio asili ya maji, inakuwa haifanyi nini? Ndio fikihi yenyewe hiyo. Ndio fikihi, ndio fikihi yenyewe. Tunaishia hapo. Kwa hiyo ushapata kwamba maji ya chumvi ukiyatoa chumvi bado yataendelea kuwa maji na utajitaharishia. Na ikiwa maji matamu umeyatia chumvi, lakini chumvi yenyewe inatokana na maji, hakuna neno, utaendelea kufanya nini? Kujitaharishia. Leo tuishie hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Sasa mwenye swali anaweza akauliza.